Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV Online. Tumerudi kama kawaida yetu. Tupo Amin au sio? Tupo na brother Nathan. Atatambulisha ni nani kwa jina yake maarufu na afu mtajua kwa nini tupo hapa siku ya leo, au sio? Yeye kaeni chonjo kaki inakuaje?
Shwari kwema?
Kwa hiyo maana kama vile umepoa ndugu yangu.
Kawaida tu, si unajua bado majonzi yanatawala mioyoni mwetu.
I say. Naona hivyo, lakini tukiachana hivyo mzee wangu, naona kama vile umewakawaka nini, fimbo fimbo fulani, miwani.
Yeah.
I say hivi tungetaka kujua bro, nani alikuvalisha hivyo lakini?
Kawaida yangu huwa napendeza kila mara na sio mara yangu ya kwanza kupendeza. Hata na wewe hivyo unajua na unafahamu kwamba mimi ni mtu gani. Kwa hiyo sioni kwamba kuna kitu cha ajabu hapo kujiongelea zaidi.
I say, naona ni kawaida yako of course, lakini tungetaka kujua kwanza gharama yako ya hizi vazi zako ambazo ulivaa inaweza chukua kama kiasi gani?
Mimi sitaki kuzungumzia gharama sababu nikiongelea gharama nadhani kuna watu ambao watalia, hasa sipendi walie sababu naficha ni siri yangu mwenyewe tu.
Sio.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo bro, nafikiri kwamba hapa kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na ndio maana tupo hapa siku ya leo. Na hivi tungetaka kujua kwanza hivi kazi yako wewe ni mtu wa aina gani kwanza? Nathan kama Nathan ni mtu wa aina gani?
Swali nzuri sana. Kwa sasa hivi mimi ni director na nina kundi la uigizaji na mimi ndo CEO wa kundi hilo. Naweza sema mimi ni mwigizaji.
Wewe ni mwigizaji.
Na zingine kazi ambazo zinatufanya maisha yaendelee, naweza sema niko upande huo.
Na hivi vipi kwanza ilikuwaje mpaka ukaja kujikuta kwamba wewe umeingia kwenye kundi la kuigiza? Ilikuwaje yani? Tupe kwanza story kidogo kuhusiana na hilo swala.
Unajua kila mtu huwa anapangilia ambacho atafanya katika maisha. Kwa kuwa kipindi tungali watoto tulikuwa tunafuatilia movie fulani fulani za nchi mbalimbali. Hasa utakuta ukishavutiwa na kitu fulani kwamba ningependa niwe kama yule, ningependa niwe kama yule. Mwisho wa siku unajikuta na wewe unaanza kupima pima. Ni kama vile ukiwa mchezaji ukienda uwanjani, alafu wewe kama uchezi huko nje ya uwanja utakuta unacheza cheza na kichwa vyenye mpira unaenda na wewe unafuata vile, mguu ukienda na wewe unapeleka mguu upande ule. Ndo ambavyo watu wanapelekwa hivyo hivyo tu. Yeah.
Kwa ndio ulivyojikuta kwenye kundi la uigizaji ndio ukaingia mara moja ama vipi?
Yeah, nilipenda nianzishe kundi kwa kuwa hapa tulipo niliona hakuna maendeleo na vijana wamelala sana. Nikaamini kwamba nikienda upande huo labda nitapata vijana wengi na tutafanya kitu ambacho kitaelimisha jamii hapa ambako tunaishi. Yeah.
Na vipi kwanza nafikiri kwamba wewe ni CEO au sio? CEO wa kundi ya Yagigi Entertainment au sio? Na vipi kwanza ilikuwaje mpaka kumiliki kundi la Yagigi na ukawa CEO wewe kama wewe
Ni kawaida kwa kuwa mimi ndo nilitoa idea na mimi ndo mwanzilishi wa kundi hilo na ndo maana nikawa pale kama mkubwa wa kundi.
kubwa wa kundi?
Ndio.
Na vipi kwanza changamoto ambazo waga mnazipata wewe kama director, kama CEO wa kundi, haswa kwa masuala ya location, kwa kupata wadada hawa, si unajua ni vigumu kidogo.
Yeah, hapo swala ni ngumu. Kupata location ni kazi rahisi sana kwa kuwa location zinaendana na kipato ambacho uko nacho aidha pesa zako, lakini ambako kuna ugumu zaidi ni kupata waigizaji wa kike, keti za kike. Hapo ndo kuna ugumu sana. Yeah.
Kwa hiyo ni vile waga wa support kwenye jamii yetu hawa dada zetu wa Babondo ama vipi?
Yeah, unajua wenyewe wameshajitika katika mambo ya kimungu sana. Wameshakuwa wadada wa upako, kwa hiyo wanaona kufanya kazi ya uigizaji kwamba watakuwa wamepotoka, na ni maneno fulani ambao wanapewa kutoka kwa wazazi wao pia kwamba hiyo kuigiza sio vizuri, sijui unaharibisha mtu, sijui nini na nini. So wameshajengewa kitu fulani na ndio maana hawataki kuigiza.
Au sio?
Ndio.
Lakini unaweza waambia kitu gani kwenye kupitia Ga Power TV hawa wadada ambao unakuta ana kipaji lakini anashindwa kuja kuonyesha kipaji chake kwa sababu ya familia labda inamsumbua, boyfriend, vitu kama na hivyo.
Cha kuwashauri ni kwamba tushirikiane ili tulete maendeleo hapa ambako tunaishi, na kuigiza sio dhambi, na katika kusapotiana tusiwe tunasapoti tukishatoka ndo waseme wamekosea wajui. Kipindi wewe ambao umejua ungekuja ili uoneshe kwamba tungefanya hivi, unaikaa tu na tuona venye Tunafanya vibaya, unashindwa kuja kuleta idea za mawazo, ushauri, hiyo sio sawa. Kwa hiyo hata kama hutoigiza, lakini unakuja bwana, nina story, aidha nina idea fulani, aidha mimi naweza hiki, tunasaidiana na tunalisogeza mbele kama hivyo.
Right. Lakini tukiachana hivyo brother, turudi kwanza kwenye point kidogo kuhusiana na kazi zako. Au sio? Nafikiri kwamba hapa ulikuwa na kundi na kwenye kundi ulikuwa na mtu ambaye alikuwa maarufu sana, ambaye anayejulikana kwa jina la Official Drogba, Drogba King of Georgia. Na hebu ungetupata kwanza story kidogo kuhusiana na Drogba, ilikuwaje mpaka sasa hivi ni marehemu. So ilikuwaje kwanza wewe kama wewe kuja kufanya kazi na Drogba mpaka sasa hivi ikoje?
Mwanangu, naweza sema kwamba kuhusu hilo swala, ule ni mdogo wangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Na hata navyosema ni mdogo wangu, ni mtu wangu wa karibu, sio kwamba sababu ametoweka ndo ni msahau, bado anaishi katika moyo wangu, unaona. Na kifo kikigonga mlango kwa jirani yako, kisikie kwa jirani yako, ila kikija kwako ndo utajua nini maana ya kifo. Ule alikuwa mtu wangu ambaye nilimsaidia sana. Drogba alipotoka nyumbani alifikia Arizona na alikuwa anaumwa sana, kila mara kuingia hospitalini. So nilifanya mawasiliano naye nikamwambia, bwana njoo huku, mimi nitakusaidia. Mimi ndo nilimtoa Arizona akaja Georgia. Alipofika Georgia nilimwandikisha kwenye shule Elizabeth Andrew High School ambako nilikuwa nasoma, na tulisoma pamoja tukamaliza pamoja mimi naye, na tulikuwa tunaishi kwangu mimi naye. Baadaye ya mjomba wake kuja ndo akaenda kwa mjomba wake, na hakukawia sababu mtu ule alikuwa si wa kukaa kwao sana, alikuwa anapenda kwenda anakaakaa kwa watu wa karibu naye, unaona. Kwa hiyo kufuatana na hiyo nilipokea machungu sana na habari zake zilinisikitisha sana, kwa kuwa sikutarajia kwamba muda wake ulikuwa umeshafika. Lakini kwa kuwa mpango wa Mungu hauna makosa, tulishukuru kwa kila jambo, ila pengo ambalo aliliacha sidhani kwamba kunaweza kuwa mtu ambaye atalifunga kwa sasa hivi.
Pole sana bro.
Nashukuru sana.
Aise, nafikiri kwamba unaumia sana mpaka sasa hivi kwa sababu ni mtu wako wa muhimu sana, umetoka mbali sana. Lakini tukiachana hivyo bro, vipi kwanza taarifa za Drogba ulizipataje kwanza, sababu ilikuja ghafla. Sasa wewe kama wewe director wake, mtu wako wa karibu, rafiki, kama ndugu, ulizipataje bwana?
Kila taarifa za majonzi huwa zinasikitisha na huwa zinaumiza sana. Na kusema kweli niliongea naye na ilikuwa Jumapili. Hiyo Jumapili hivyo tukapanga naye sababu kuna short film ambayo tungetakiwa tutoe na tulikuwa tumeshamaliza kila kitu. Akaniambia, kaka, mimi nipo tu, utakapokuwa tayari we niambie tu, kuhusu mimi ondoa shaka kabisa. Nikamwambia mdogo wangu, we usijali, mimi nakuamini, haujawahi kuniangusha. Unaona, siku hiyo ikapita hivyo. Sasa mimi siku ile nililala nafunga network ya simu. Alafu ilipofika alfajiri kuja kufungua simu nikastushwa, sikuamini. Nikaanza kupiga simu. Kila mtu niliyempigia simu anasema kwamba ni kweli ametoweka. Sikuamini hata kidogo. Ilibidi niwahi niende sehemu ya tukio. Nilipofika sehemu ya tukio nilikuta ni zile zile habari ambazo zilikuwa zinazungumziwa na ndo zile zile zilivyokuwa. Unaona? Kwa hiyo niliumia sana, nilishindwa nifanye nini. Kwa ule muda nilisikia mwili wote umeshika ganzi. Hakuna kiungo kilichofanya kazi kwa wakati ule. Na mpaka leo ninavyozungumza sijaamini kwamba mimi ndo nilimpa jina la Ebombo. Watu wengi walimjua kwa jina la Drogba, lakini kufatana na movie ya Losongo, story ya mwisho ambayo alienda anacheza, niliona uhalisia wa yeye na jina unaendana, nikambatiza jina la Ebombo, na ndo lenye lilikuwa linajulikana sana kwa muda huo ambao mdogo ambao aliishi hapa duniani.
Pole sana bro.
Asante sana.
Najua ameacha pengo kubwa sana katika kazi yako pia. Na vipi kwanza hivi unahisi kwamba changamoto gani ambazo unazozipata mpaka sasa hivi kwa kutokuwa na marehemu Drogba Ebombo katika kazi zako? Vipi unahisi kwamba utakuja kupata mtu ambaye atafiti nafasi yake?
Atapatikana, lakini naweza sema si sasa hivi, itachukua muda sana kumpata huyo mtu, kwa kuwa si rahisi sana mtu kutoka alafu kuje mwingine mtu akuchukua ile nafasi kwa muda mfupi sana.
Haitowezekana na haitawahi kutokea. Yeah.
Na vipi mara mwisho wewe kufanya naye kazi ilikuwa lini?
Mara mwisho ya mimi kufanya naye kazi ilikuwa miezi ya nyuma hapo, sijui ilikuwa mwezi wa 4 ndo tulishuti hii movie ya Lusungu, na marehemu alikuwa fani sana na alikuwa msumbufu sana mpaka afikie kukamilisha ile kazi ambayo umempa, yani ilikuwa inatakiwa uwe mvumilivu sana, na akishaifanya watazamaji watafurahi na kazi ambayo anaenda kuifanya, sababu ulikuwa story ambazo ziko serious na ucomedy kidogo ndani ya hizo story. Kwa hiyo yeye ukimpa ile script alikuwa anaitendea haki na anafurahisha watazamaji. Ndo ambacho marehemu alikuwa anavutia. Nafasi yake hakuwahi kuniangusha.
Na vipi unahisi kwamba marehemu alikuwa kipenzi cha kila mtu au vipi? Maana nasikia kwamba alikuwa mtu ambaye mchekeshaji. Kwa hiyo vipi kwako alikuwa mtu wa aina gani pia?
Marehemu aliishi vizuri na watu na alijua namna gani ya kuishi na watu. Hakuwa na shida na mtu yeyote ule. Akipata alikuwa anakula, akikosa alikuwa anakaa. Ukimpa anabeba, usipompa hatakusumbua. Ndo kizuri ambacho marehemu alikuwa nacho. Na alikuwa anaishi na kila mtu vizuri, mdogo rafiki yake, mkubwa rafiki yake pia. Yeah, alikuwa anaishi vizuri na watu tu, na ndio maana watu wengi waliumia sana kufatana na kifo chake, sababu alikufa ghafla tu na tulikuwa bado tunamhitaji.
Pole sana ndugu.
Asante sana.
Yeah, usiumie bro, maana sote wapitaji dunia. Kwa hiyo tuishi kwa kuprepare, kwa sababu unajua vijana ndo tunatoweka hapa sana Marekani. Yeah. Kwa hiyo neno moja basi kwa ndugu marehemu popote alipo apate message yao kutoka kwa CEO Nathan.
Mimi ambacho naweza sema aendelee kupumzika kwa amani, na kitu ambacho atafahamu popote alipo kwamba hatutomwacha, tuko naye na kazi sitoiacha. Pale tulipoishia tutazidi kuendelea ili kuweza kumuhenzi siku zote za maisha yake, na kazi inaendelea huko alipotuacha na tutazidi kufanya vizuri tu.
Au sio?
Ndio.
Na vipi kwanza turudi kwenye mada kidogo kuhusiana na kazi zako. Vipi kwanza wewe kama wewe, vipi tutegemee kazi mpya lini?
Kwa sasa hivi nashirikishwa na Victor Value Film ambao tunaandaa movie ya Long Distance Love ambayo inaenda kwa Kiingereza, na hiyo movie itatoka muda si mrefu, na ni story nzuri sana. Na katika kazi zangu bado napanga na kazi zitakuwa vizuri muda si mrefu, tutaanza kutoa story baada ya story na watazamaji wetu watafurahi kwa kuwa mfumo ambao nakuja nao ni tofauti na ule wa zamani, na utakuwa mfumo bora ambao wataenda kuenjoy vitu vyetu kama Yagi Entertainment. Ndio.
Na vipi ulihisi kwamba baada ya kupotezwa na ndugu yetu itakuchukua muda kiasi gani wewe kuja kuanza kurelease kazi kwenye group lako?
Ni kama vile mkuu wa taifa akifa, bendera zote huwa zinashuka nusu mlingoti, na tuliamua tusimamishe kwanza kwa muda, ila kwa sasa hivi nadhani tutaanza kazi muda si mrefu. Siwezi nikasema kwamba tunaanza mwezi gani au tariki gani, lakini watazamaji wajue kwamba muda si mrefu kazi zinaendelea kama kawaida. Yeah.
Neno moja basi kwa watazamaji wa Ga Power TV kupitia mambo yako ambayo uliongea hapa sasa hivi, kupitia kazi zako na pia kupitia marehemu aliyetuacha.
Naweza sema kwamba tunapenda Ga Power TV sababu ni TV ya nyumbani na inatusapoti sana kufikisha ujumbe kwa wale ambao labda hawatufahamu, wale ambao wanataka watujue kupitia social media fulani fulani. Kwa hiyo hii ni radio ambayo inatuwakilisha vyema kabisa. Big up sana, na tunawaombea mzidi kupeperusha bendera hapa nyumbani kwa kuwa mko vizuri sana na tunawategemea sana.
Shukrani sana.
Ndio.
Na unaweza ukaongea nini na mashabiki wa Yagi Entertainment muda huu kuhusiana na kazi zako na vitu vizuri tu vinakuja, so unaweza kuambia kitu gani?
Naweza sema kwamba Yagi Entertainment Group ni kundi la uigizaji ambalo linapatikana hapa Georgia. Actually, kwa wale ambao wajue kwamba tuko na kundi la wasanii waigizaji ambao Tunaigiza na wale ambao wanataka kuenjoy kundi, hatuangalii ni kabila gani, anatoka wapi na anafanya nini. Tunachoangalia ni yeye kuja tufanye kazi kwa pamoja ili tukuze hili kundi. Kundi hili la Yagi Entertainment Group si langu peke yangu, ni letu sote, la wale ambao wanataka kuenjoy group. Kwa hiyo kwa pamoja ndo maendeleo ya hapa Georgia na ndo kusapotiana, sio kwamba tukishatoa kitu tunakosea, wanaanza kucheka na kuongelea kipindi hawataki kutusogelea ili watupe mbinu zao ambazo wanajua si vizuri. Kwa hiyo tunawahitaji, na bado Yagi Entertainment Group milango iko wazi kwa yule yote ambaye anajua ana talent ya uigizaji, anakaribishwa kwenye kundi.
Shukrani sana ndugu, kama unavyojua tupo na CEO wa Yagi Entertainment. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga mastori na kuhusiana na kazi zake na pia kuhusiana na marehemu aliyetuacha, au sio? Lakini tukiachana hivyo bro, nafikiri kwamba hapa Marekani kuna kundi ambalo limefunguliwa la Babondo Hood. Hivi unaweza tuambiaje kwanza kuhusiana na hilo kundi Babondo Hood linahusiana na nini hasa kwa nyinyi wa kazi ya sanaa ya movie?
Hilo kundi siyalifuatilia sana, ila nalisikia na siyajua kwamba ni kundi ambalo najua linalenga uigizaji, ila siyajua kwamba watachukua waigizaji wa state zote za hapa ili wachange kuwa kundi moja, au hiyo ni kundi la state moja tu. Hapo ndo sijafuatilia sana, lakini naamini muda si mrefu nitapata majibu ya hicho ambacho nataka nijue. Yeah.
Au sio?
Ndo kwa kifupi.
Lakini pia tukiachana hivyo, nafikiri kwamba wewe ulikuwa pamoja na ndugu yetu mwigizaji mwenzako Amin Pasco, au sio? Alikuwa mwigizaji mwenzako na mlikuwa mnafanya kazi kwa pamoja, lakini tulipiga mastori na Pasco akatuambia kwamba hakutaka kufanya kazi na wewe kwa sababu ya ni kama vile unambania. Vipi kwanza hiyo inakaaje hapo?
Hilo sitaki kulizungumzia sababu kama ndo ambavyo alisema upande wake ni upande wake, lakini mimi sio ule wa kuongelea mtu. Ya alikuja akaniomba nikamkaribisha kwenye kundi na akaamua akatoka akaanzisha kundi lake. Kwa hiyo ni vizuri kwa kuwa ndo maendeleo, unaona ni maendeleo. Kama alianzisha kundi lake akaona huko hakumfaa aanze kundi lake, hayo ndo maendeleo. Huyu amenunua kitu, huyu mwingine anunue, sio huyu anunue kisha wewe umuue aiza umuibie kile kitu chake, sio poa. Yeah.
Lakini
Siwezi zungumzia kuhusu Pasco kwa kuwa hapo no comment.
no comment.
Yeah.
I say. Au sio? Lakini tukiachana hivyo pia, vipi tutegemee kutakuja kuwa collab katika kundi yako ya Yagigi na kundi lake pia au vipi?
Ya kama kuna kazi mimi si mind vyovyote vile. Kama yeye upande wake ana mind, mimi si mind. Akiwa na kazi anaweza kuniambia utafanya kazi, kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya kazi, hatuko hapa kwa ajili ya mabifu fulani fulani aiza nini, hapana. Kwa kuwa mwenyewe upande wake huwa anajihisi sababu alichokifanya sio poa, lakini mimi huwa si mind hicho, unaona. Kwa hiyo ni kawaida akiwa na kazi atushirikishe, utafanya naye kazi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wewe huwezi ukamshirikisha, yeye akushirikisha ama vipi?
Mimi naweza kumshirikisha kama kuna kazi ambazo tunafatana na uhalisia wa kitu. Kama uhalisia wake hauendani na kile kitu ambacho nataka ukifanya, siwezi nikamuite. Lakini kama uhalisia wa kile kitu unaendana naye, lazima nitampigia mdogo wangu, njoo tuongee, tukae chini, tunapange bwana, kuna mbili tatu, utaniambiaje, vitu kama hivyo. Sijaona kimoja kitu cha ajabu hapo.
Lakini message yes, na pia tukiachana hivyo tulijaribu kupiga mastori na moja kati ya watu ambao wanaofanya kazi kama yako kuhusiana na walikuwa wanalalamika kwamba hawapati support kwenye TV au kwenye jamii yetu, kwamba hawapati support ya kama watu wengine, mfano kama wasanii wa komedia, wanamuziki hivyo hivyo, hawapati support. Yaani mkifanya kazi watu hawataki, yaani haswa kiasi gani kwanza kwa upande wako?
Naweza sema kina ukweli, sababu hao wote ambao wamezungumza wana macho na wana masikio, wanaona na wanasikia, na mpaka afikie kuongea hivyo imeonyesha kwamba wamekerwa na hicho kitu, sababu TV zetu zinasapoti wasanii sana wa muziki, ila hawaangalii upande wa pili kwamba waigizaji nao wanataka support ya TV zao. Ukiangalia hizo the first ambazo wanaenda ma Iowa huko ni wasanii wa muziki tu.
Hakuna aseme wasanii wa movie kwamba nao wanaweza beba tunzo, lakini ukiangalia nchi mbalimbali hata waigizaji nao pia wanasapotiwa na kupewa moyo kwa kupewa tunzo zao kufatana na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo naweza sema kwamba upande wa waigizaji wanatugeuzia mgongo hawatuoni, ndo kwa kifupi. Yeah.
Kwa unaweza kaambia, unaweza fikisha ujumbe gani kwenye sisi mahost au wamiliki wa hizi TV? Unaweza ambia kitu gani kuhusiana na haswa kwa nyinyi wa ambao mnafanya Bondowood movie?
Naweza sema kwamba TV zao sio za kuangalia upande mmoja tu, bali ni za kuangalia watu wote na kutaka wajue kinachoendelea katika jamii na maendeleo na kitu gani ambacho kinafanyika kwa watu. Kwa hiyo waache tabia kama hizo kuegemea upande mmoja, bali waegemee upande wote ule ili TV zao ziendelee kufanya vizuri. Ndo ambacho naweza kuambia hicho.
Yes, ongea basi neno moja basi kwa mashabiki zetu au watazamaji wetu wanaotufuatilia kupitia Ga Power TV muda huu.
Naweza sema kwamba mashabiki zetu tuungane kwa pamoja kusapoti TV ya nyumbani, na hata ambao waishi hapa Georgia pia mjue kwamba hapa kuna TV na support yenu inahitajika kwa njia moja au nyingine ili kuweza kuendeleza hii TV izidi kufanya vizuri na izidi kupeperesha bendera ya hapa nyumbani na nchi zingine za ugenini huko. Ndo kwa kifupi hivyo. Yeah.
Aya, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama ulivyosikia tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya ma director au CEO kutokea hapa Georgia, au sio? Aliongea vitu vingi sana kuhusiana na support ambazo wanapata support ndogo, pia na kuhusiana na mwigizaji wake aliyetoweka, au sio? Nafikiri kwamba umesikia vyote. Pia usikose kutufuatilia Ga Power TV online, tupo popote pale, tupo Instagram, tupo na pia nyuma ya kamera tupo na mwanangu Askai OG, you already know, all the way from Georgia baby. Tupo na brother Nathan OG. Bana, usikose kumfuatilia kwenye Instagram, anapatikana Yage Group, yupo pia pale, au sio? See you next time. Ciao ciao. Ni mimi mtangazaji wako Siri Boy Mnyamwezi Thomas Justin. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.